Ni siku ya pili kufuatiwa kufufuliwa kwa mwili wa kijana Samwaja katika makazi ya mganga wa kienyeji anayefahamika kwa jina la Adam Magoko Lyanga ambaye anatuhumiwa kuwaua watu na kuwahifadhi kwenye makazi yake. Jeshi la polisi mkoani Singida chini ya kamanda Amon Kakwale limeweka kambi katika eneo hilo la mganga baada ya kufufuliwa kwa miili mingine hivi leo na kwa ujumla ya miili mitatu iliyopatikana katika makazi hayo. Kufikia sasa wananchi katika eneo hili wamechoma nyumba pamoja na kuvunja nyumba nyingine ambayo mganga alikuwa ameijenga. Wanachokilaumu wananchi, bado wanaamini miili imefukiwa katika nyumba hiyo na wanaiomba serikali kuingilia kati swala hilo ili kuepusha madhara mengine.
Wameamua wao kuvunja nyumba na kuchoma mkokoteni ulioona na jinsi unavyoangalia nyumba inavyoendelea kuwaka. Kwa hiyo hapa ningeomba kwa upande wa serikali wafike mapema wakiona tukio kama hili jinsi walivyokuja jana, ili angalau wananchi wapunguze na zile hasira, kwa sababu inasemekana makaburi kuna mengine yameonekana pale. Waliokuwa wanasema askari kwamba kwa ajili ya upelelezi walisema kwamba bado wanaendelea na upelelezi, lakini waliofika wananchi pale wamegusa sehemu ambazo ziko kwenye mji karibu pale, imeonekana kwamba kuna mashimo na wakichomeka fimbo au nini, inaonekana kwamba inawezekana ni makaburi.
Kuna NGOs nyingi ambazo zipo. Mimi ni makamu mwenyekiti wa Umoja wa Amani Kwanza mkoa wa Singida. Kwa hiyo kwa kuwa niko karibu na maeneo haya, imebidi nifike hapa ili kuangalia kwamba je, amani ina nafasi yake ama haina nafasi yake. Kwa sasa naona kama amani haipo katika eneo hili. Kwa hiyo tunatoa wito kwa serikali yetu iweze kuchukulia mambo haya kwa umuhimu na kwa kuionea huruma jamii ambayo bado haijaelimika. Ndio maana hata haya yanayotokea ni kwa sababu ya watu kukosa elimu. Na pia hata nimeshuhudia kwamba waandishi wa habari japo mmevaa vitambulisho vyenu, lakini bado wananchi kwa kuwa hawana ufahamu wanaona kama ninyi pia ni maadui katika jambo hili.
Mpaka sasa hivi wananchi wameanza kupasiana habari kwamba kuna miili mingine ipo hapo ndani, ambayo habari serikali bado haijatoa tamko kwamba kuna miili mingine bado iko ndani. Kinachonisikitisha mpaka sasa hivi wanafanya vurugu na wanaendelea kuharibu maeneo ambapo mengine ambayo hayana hatia, kiasi kwamba eneo ambalo lilikuwa na tukio wameshaharibu tayari na wameshahamia kwenye mji mwingine ambaye hawana hatia wale watu.
Kwa tukio hili kwa kweli linaogopesha sana, na sijawahi kuliona tangia nizaliwe, ndo mara yangu ya kwanza.
Hili tukio tangia jana mpaka sasa hivi siwezi kusema kana kwamba serikali inakataa. Serikali ipo pamoja na wananchi, ila shida ambayo ipo katika kata yetu ya Makuro, shida kubwa, tujengewe kituo cha polisi. Wananchi watakapoona kituo cha polisi kimejengwa kata ya Makuro, serikali italeta maaskari ambao watakuja kusimamia amani ndani ya kata yetu.
Kamanda wa polisi mkoa wa Singida Amon Kakwale amesema miili iliyopatikana hivi leo itafanyiwa uchunguzi wa vinasaba ili iweze kutambuliwa na watu ambao wamepoteza ndugu zao.
Jeshi lenu kupitia madaktari tena bingwa tutawaitisha kuja kushirikiana na sisi kuhakikisha kwamba miili hii ambayo imeonekana na miili mingine ambayo itaweza labda kuonekana tutaifanyia uchunguzi. Ndio maana nawaalika kupitia jeshi lenu kuanzia sasa na kuendelea, eneo hili litakuwa chini ya uangalizi wa jeshi la polisi hadi hapo tutakapojiridhisha kwamba kila eneo tunalolihisi yawezekana kuna chochote, tutafanya hivyo.
Pia mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Singida Elia Digha amewaomba wananchi kutoa ushirikiano katika jeshi la polisi ili kuweza kufanikisha zoezi la utafutaji miili ambalo linaendelea katika eneo hilo.
Tuwape jeshi la polisi ushirikiano, tuwaambie uhalisia ili kubaini watu wetu mahali walipo. Pepo hili lililoingia kwetu, nikuombe Mheshimiwa RPC, fanya kila ufanyalo wewe na wanasheria wako na kila kitu ulichoona. Yaani ingekuwa mimi ndio hakimu au mwanasheria, ningewaleta mahakimu hapa waone, ikiwezekana hata majaji, ili yule atakapoonekana na yeye asindikizwe kama watu wengine. Inatia huzuni mno.
Kutoka hapa Makuro, kata ya Mtinko, mkoani Singida, mimi ni Rose Wanchelele wa Singida Online TV.